Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ndio tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Team Zari pamoja na Mama Dangote, Esma, lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe. Team Zari bana, baada ya Mama Dangote siku ya juzi ilikuwa by the way, nadhani taarifa kapteni aliweza kuwasogezea siku ya jana, baada ya Diamond kuwa amepostiwa, Mama Dangote ameposti picha ya yeye akiwa na kijana wake Diamond Platnumz, na akasema kwamba besti yangu wa ukweli Nasibu Kichwa, afa akasema au jina jingine unaweza kumuita Hakim. Watu stori zilizopo ni kwamba huwa inafahamika kwamba Diamond pia ni kijana ambaye mali zake zote asilimia kubwa zipo chini ya mamake mzazi. Kwa mamake unaposikia kwamba yeye ni final say, basi huwa ni final say, kwa sababu anaweza kusema kwamba hiki sitaki, mwanangu sitaki kununua hiki, mwanangu fanya hiki na hiki. Kwa hiyo maana yake wanawake wote ambao sasa hivi wanamtaka Diamond lazima watapata shida sana, kwa sababu mali zote zipo chini ya mikono ya Mama Dangote. Ndio maana watu wanafikaga mbali, wanaenda mbali sana, wanasema kwamba Diamond ataoa mwanamke endapo Mama Dangote atakuwa hayupo tena duniani, ndio siku atakayoamua kuoa Diamond, kwa sababu sasa hivi vitu vyote viko chini ya Mama Dangote, na Mama Dangote ana sauti kuliko chochote. Diamond ni hakimu kwelikweli, kwa sababu anamsikiliza mamake kama jinsi alivyokuwa yule mchezaji Achraf Hakimi wa PSG ambaye ametrend kwelikweli, kila mtu asiva anamzungumzia. Watu wasema kwamba ni role model wanaume wengi, vitu kama hivyo, lakini kiukweli ni wachache sana ambao wanafanya hizo issue, kwa sababu ni mwana mjadala mzito sana ukiibuka mitandao ya kijamii wakisema kwamba kuna mchezaji mmoja pia ashakufanya hivyo, ni mchezaji anaitwa Adebayo. Nadhani wale ambao wapenzi wa mpira wanamfahamu mchezaji yule bana, alisha kufanya kitu kama hiko. Yeye pia aliandikisha mali zake kwa mzazi wake wa kike, mama yake namaanisha, lakini baadaye aliporudi kule kwao akakuta zile mali ndugu zake washazigawana. Yaani maana yake mama aliamua kugawa mali kwa sababu mama bado kaandikishwa zile mali, akaamini kwamba ni za kwangu. Hakuweka strategy nzuri za kwamba mama, hizi mali naziandika ziwe za kwako, lakini ni za kwangu, kwa sababu ya 1 2 3. Lakini sasa mama alipomilikishwa, mama naye pia akabidi agawie ndugu zake, kwa sababu pia kuna watoto wengine ambao walikuwa wanawapenda zaidi kuliko hata Adebayo. Kwa hiyo akawa amegawa mali. Kwa hiyo mjadala umekuwa ni mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Diamond pia baada ya kuitwa Hakim, Team Zari wamekuja hapo ameibuka kwelikweli kwamba Diamond huenda mali zake zote ambazo tunaziona ziko chini ya mamake. Huyu hapa pia kusema kwamba Mama Diamond amesema Diamond ni hakimu wa Tanzania. Baby mamas maskini kazi mnayo. Manake pia na Zari akiwemo. Asema Sam Zibreji, asema kwamba watu wengine wanalalamika, she gave birth to Diamond twin, akidhani ndo atalisi mali za Diamond, imekula kwako. Kwamba kina Tanasha Donna Oketch ambao wamezaa watoto wanaofanana Diamond na kuzaa siku moja, siku tarehe 2 mwezi wa 10, wakizani kwamba akizaa mtoto wa namna hiyo basi mtoto atalisi mali za Diamond, imekula kwako. Anasema Diamond si utajiri wake wote upo chini ya jina la mamake mzazi. Kwa wenyewe wote mnaojidanganya mtapata kitu kutoka kwa Diamond, basi wanawake mekwenda na maji. Hata Zari pia akiwemo huenda. Kama mali ziko chini ya mama, afu mama mkajikuta umezingwana naye, basi hutolamba chochote, utateseka sana. Wasema Hakimi hana mtoto and he just 25 years old. I support what he did, but kwa hapa kwa Diamond ana watoto, wasimtumie vibaya. Aki this bibi and her sister Yuda. Diamond haitowahi oa kama hao watu bado wapo duniani. Hata akazaa naye atapata kitu, basi asahau kama huyu bibi ako hai. Amshukuru Zari, ashukuru sana kwa sababu ile familia inampenda. Lakini unless otherwise, hata chat support asingekuwa anapata pia, kwa sababu hii familia ipo inapenda pesa sana kuliko hata kujali watoto wao ambao wamewazaa. Wasa kwamba umesema yote kabisa, sema wasiopewa baba anapigwa unfollow hapo hapo. Wasema no woman is better than another. This man deal with us women the same and it hurts. Does it matter if you rich or poor? Wasema kwamba Hakim has two boys so he will pay child support, but the wife will not take his half kwa sababu ya mambo ya kifamilia, pesa ziko chini ya mamake. Wanasema hii familia kwa kweli ina mambo mengi sana. Hii familia ina mambo mengi sana. Wasema ndio hilo ni dongo kwa wanaojibebesha mimba na kujitegesha mali eh? Wanaojibebesha mimba na kujitegesha wakitegemea mali watazipata kutoka kwa Diamond, watasubiri sana. Wasema kwamba si ndio? Si ndio maana bibi harusi wetu anangoja kwanza asaini dili la mamilioni ndo aje aolewe na Diamond, unless otherwise hawezi. Wanasema kwamba nothing and nothing, Diamond cannot go back to motivation speaker, yani Tanasha Donna aolewe na Diamond, hicho kitu hawezi. Diamond alimdanganya tu, alikuwa anataka amtumie alafu amwache. Wasema ndio anatafuta something big kwanza alafu ndio aolewe na baba pacha waweze kuendana kwenye utajiri. Wasema kwamba ni attention tu, hakuna wa kuolewa hapo, tunasubiri miaka raki, hakuna atakayeolewa hata siku na moja. Wasema Diamond alisema mali zake ni mamake kwanza, alafu kama ataoa mke wa pili kisha watoto wake. Wanasema kwamba unajua nini? Mbona kitambo tu jamani anajulikana hivyo, msimamizi wa mali za Mondi ni mama yake mzazi. Mondi alishaulizwa hata kwa baadhi ya T alijibu msipoteze muda. Yaani Diamond mali zake zote ziko chini ya mama Dangote miaka raki. Wasema hiyo ni kweli, mali zote za Simba ziko kwenye jina la mamake na walisi ni Esma, ni Esma na Simba wenyewe na watoto wa Esma. Kama kuna baby mama anangoja mwanaye arisi hizo mali, asahau kabisa, au aombe Mungu bibi afe soon kabla ya baba mtu, ndio mali zirudi kwa baba. Lakini baba akiondoka kabla ya bibi, basi imekula kwao. Bibi harusi mtarajiwa na yeye ajue hilo pale mume hana hata cheni wala yale mapete yote ambayo unaonaga Diamond amevaa huwa ni ya mama Dangote. That's a point. Wanasema kwamba so between Diamond and mother nani anamiliki mali? Jamani kweli nimeamini wanaume siku hizi wameisha. Utamkabidhije mali mama yako zote wakati wewe pia ni mwanaume? Wanahofia sometimes akaenda kwenye maziara yake kule, afu akawa yakamkuta kumkuta. Yakamkuta kumkuta. Kwa hiyo ndio maana wanaamua kuweka mali, wanaweka mali kwa wanawalisisha watu wengine ili hata ikitokea kutokea basi mambo yanakuwa fresh tu, kuna shida nyingine tena. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment hapo chini sisi nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.